رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mwezi wa Shaabani, tunakimbilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12 ametupa mwezi mmoja ambapo ndani yake limetokea tukio adhimu tena kubwa sana la kuteremshwa kitabu cha Qur'an. Lakini katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu tunakutana na funga inayoitwa saumu. Waislamu hatufungi Ramadhani. Maneno mengi sana yanasemwa kwamba Waislamu tunafunga Ramadhani, hatufungi Ramadhani. Waislamu tunafunga saumu inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunahitajika tufunge ili tupate rehma, tupate msamaha na tuweke mbali na moto. Ndiyo saumu ambayo Mungu ameichagua kama burudani kwetu sisi Waislamu, tija, ili tuweze kufanikisha na kujisafisha katika mambo ambayo tumefanya katika miezi 11. Lakini mwezi wa Ramadhani huu, ile saumu tukiifunga inaonyesha kwa watu wasiokuwa Waislamu kwamba Waislamu tunajipa shida sana katika kufunga, tunajipa dhiki sana katika kufunga. Lakini tunataka kusema Waislamu tunapofunga sisi sio watu wa kwanza kufunga. Maneno haya Mungu anasema katika Qur'an katika sura ya pili aya 183. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba mlioamini. Sifa ya kufunga sharti mtu awe muumini. Kuna utofauti baina ya Muislamu na muumini. Unaweza kuwa Muislamu usiwe muumini, lakini huwezi kuwa muumini sharti uwe Muislamu. Kwa nini? Ni sawasawa na kusema kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo unaweza kuwa Muislamu lakini usifikie katika daraja ya uumini. Warabu, qalat al-a'rabu amanna, Warabu walimwambia Mtume sisi tumeamini. Akawaambia qul lam tu'minu, ninyi hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni sisi tumesilimu tu. Kwa nini? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, mpaka sasa hivi nafsi zenu hazijaingia imani bado. Kwa hiyo ni tofauti baina ya Muislamu na muumini. Na Ramadhani ilipokuja mwezi huo tukaambiwa tufunge saumu. Mungu aliwataka watu wenye daraja maalum wafunge. Hawa wakifunga watatokea katika daraja maalum. Aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba mlioamini nyinyi, kutiba alaikumus siyam, nyinyi mmelazimishwa kufunga. Hakusema ya ayyuhan nas, hakuwaambia watu wote, wala hakuwaambia enyi Waislamu. Alisema watu ambao walioamini ndio wanatakiwa wafunge. Sasa Muislamu kama bado hujaingia katika grupu la watu walioamini, naomba uingie kwanza ili usikose fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga saumu. Isiwe umeingia katika saumu hali ya kuwa huna wewe, sio mtu ambaye uliambiwa ufunge. Ukiwataka waumini unawapata katika sura ya 8 aya ya 2. Ingia katika sifa hizo. Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli sifa zao, wanaposikia Mungu anatajwa, mioyo zao zinatetemeka, zina hofu, wanajua huyo ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniweka tumboni kwa mama yangu kwa miezi 9, ndiye aliyemshika mkono mama yangu asinywe vidonge wakati ana mimba, ndiye aliyemshika mkono mama yangu asimtumbukize chooni wakati anajifungua. Kwa nini? Wanamuogopa Mungu ni nani?
Wanakumbuka walipotoka na hapa wapo wapi, na kuna siku wataondoka katika dunia, watakwenda kukutana na maisha mengine huko, ambayo maisha hayo iliwe na thamani iliyo bora, sharti uyatengeneze vizuri katika dunia. Hawa ndio waumini. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, na wakisikia maneno ya Mungu yanasomwa imani zinazidi, imani zinazidi. Leo kuna watu wakisikia Qur'ani basi wanaona afadhali wafunge redio. Kama huku kuna channel inaonyesha mpira, huku TV Imani, basi yeye atakubali aitazame ya mpira, TV Imani kuna Qur'ani, yeye hana mpango nayo. Kwa nini? Moyo wake umekufa. Imani haizidi kila inaposomwa Qur'ani. Lakini wenzetu maswahaba, ukimwangalia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, kila anaposomewa Qur'ani imani ndio inazidi. Alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee mimi Qur'an. Abdullah akamwambia siwezi kusoma Qur'ani hali ya kuwa kwako ndio imeteremshwa Qur'an. Akamwambia nasikia raha ikisomwa Qur'ani na mtu ambaye asiyekuwa mimi. Abdullah akasoma surati Nisa, akafika kipande cha aya kinachosema wa kaifa idha ji'na min kulli ummati bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje siku ya Kiyama kila umma utapokuja na shahidi wao, nyuma zote za nyuma zitakuja katika siku ya Kiyama uwanja mmoja, siku ambayo yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, siku ambayo baragumu likipulizwa tutakuja makundi kwa makundi, na lengo kuja kwa makundi kwa makundi tutakusanyika katika uwanja mmoja, siku ambayo ya kisimamo, siku ambayo uliyafanya katika dunia ndiyo utakayolipwa. Basi kila umma utakuwa na kiongozi wake na mtume wake umesimama, na wewe Muhammad utasimama katika umma wako ukiwa shahidi. Maneno hayo yanasomewa Bwana Mtume Muhammad, alikaa dakika 5, machozi yanamtoka, anamwambia hasbuk, hasbuk, inatosha, inatosha. Sisi leo tunasomewa Qur'ani, imani haipandi. Tunasomewa Qur'ani, mtu anaona kama mchezo wa kuigiza. Tunasomewa Qur'ani, kila mtu anafanya kazi yake. Inasomwa Qur'ani, hakuna mtu baadhi yetu kwamba imani inapanda. Sisi Waislamu wa namna gani tuingie katika uumini ili tuweze kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Zadatu iman, imani zinazidi kwa wao, wanajua huyo ndio Allah, Qur'ani inasomwa. Leo mtu chaneli yake akikosea, akifungulia, akisikia a'udhu billahi minash shaitan, basi anatoa kama vile watu hawamuoni, yani hajahisi kitu chochote, anatafuta chaneli nyingine. Tuingie katika imani hizo ili tupate tija, tupate thawabu, tupate fadhila bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tutaingia hali ya kuwa tupo tu Waislamu, hatujali lolote, tukaingia na kufunga bila kujua tunatakiwa tufunge watu wa namna gani, tutakuwa tunapoteza wakati. Na kwa nini tupoteze wakati kwa kushindana njaa, hali ya kuwa vigezo vya kuingia katika fadhila vipo? Lakini sifa yao nyingine, wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanamtegemea Mola wao tu. Jiulize katika umma Muhammad tuliokuwa nao, wangapi wanamtegemea Mungu? Msikitini mkiingia mkisema msachiane, basi mtakuta watu wameingia, wengine wamefunga vikamba, wengine wana mahirizi, wengine wana kila aina ya vituko walivyokuwa navyo. Nao hao wanataka waingie katika funga, nao wafunge ili wapate fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama hatujacha haya Waislamu, tutakuwa bado tunakwenda patupu. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, Mola wao wanamtegemea. Imani kidogo ngumu, lakini tujitahidi tushindane nayo. Nakumbuka kuna kisa kimoja, kuna watu walikuwa na desturi katika mapango yao wa wanaweka vyakula, vile vyakula kila mwezi vinawekwa, alafu wanasema mashetani majini ndio wanaenda kula. Sasa wakati huo kuna mzee mmoja vile vyakula anavitamani kweli kweli, akasema ipo siku vile vyakula vikiwekwa, basi mimi nitakwenda kuvila vyote na sitodhurika na chochote. Watu wakamwambia, bwana, ukienda kula wewe utakamatwa. Akasema mimi sikamatwi. Wakamwambia Jumapili moja, bwana, sisi tunaenda kuweka chakula, nenda kale. Basi yule bwana alichokifanya Jumapili, wakamwambia mshaeka, mshaeka. Wakamwambia ili kudhihirisha kwamba wewe uliyekula tujue wewe ndiye uliyekula, basi ukishamaliza kula chukua mkuki piga chini. Yule bwana Jumapili chakula kimewekwa, akaenda zake pale na msuli wake. Watu wa pwani wanapenda sana misuli. Akatia msuli wake, akawa anakula kile chakula, zinamtoka Ayatul Kursiyu.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sina wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in. Huko anakula kile chakula. Mashetani wakaleta ule upepo, piga upepo bwana yule bwana, bahati nzuri akamaliza kile chakula. Sasa wakati anaondoka akasahau kwamba ishara tuliyokubaliana ili wajue kwamba mimi ndiyo niliyekula chakula ni kuchomeka mkuki chini. Basi yule bwana wakati anageuka na kuondoka ndo anakumbuka achomeke mkuki. Akachomeka mkuki kwa nyuma nyuma bila kuangalia, basi akachomeka na ule msuli wake mpaka chini. Alipoondoka akajihisi msuli unavutwa, basi akaanza kupiga kelele, navukwa, nimeshikwa, nimeshikwa, nimeshikwa. Watu wakaja pale kwamba tulikwambia wewe huwezi kula utakufa. Wakachomoa ule. Lakini waumini wa kweli wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanamtegemea Mola wao. Unapata tatizo muombe Mungu, una shida mwambie Mungu. Tatizo ukiwa nalo lete dhikiri. Ni hamjamsoma Yunus alayhi salam, anakumbwa na matatizo, anateswa ndani ya bahari, anakimbia ndani ya bahari, anasoswa katika, anaingia katika jahazi, anaondoka bila kufuata amri ya Mungu. Basi jahazi Mungu akalemtahani likawa linazama lile jahazi. Usafiri wa jahazi mbaya sana, watu wa kwetu kisiwani wanajua usafiri huo. Nakumbuka kuna zama niliyokuwachukua madai hawa, niliwapeleka kule nikamwambia twendeni tukafanye kazi ya Mungu. Basi tulipofika pale Kisiju, madai wengi sana, baadhi yao watu wasiojua bahari, wao watu wa kuchunga chunga ng'ombe tu Mwanza wapi. Tulipofika Kisiju nikawaambia bahari mwanamme bwana, mtajua bahari. Basi tumepanda lile jahazi tunaondoka, Mungu akaleta upepo. Kuna upepo unaitwa kaskazi. Huo upepo kaskazi wa chini akija unakuwa taratibu, bahari inakuwa haina wimbi, lakini jahazi linakimbia. Basi wale mashekhe wanakwenda huku wanarudi huku katika jahazi lile, wana Sheikh Shafi, wewe umetuambia bwana kuna upepo, mbona raha sana. Mimi nikawa namuomba Mungu kimoyoni, ya Rabbi lete upepo kidogo, naonekana ni muongo ya Rabbal Alamin, wananiona ni muongo, lete upepo kidogo ya Rabbi waone. Wallahi Mungu akalikataa dua langu. Basi mpaka tunafika kule tunafanya mikutano ya dini, wallahi mimi sina raha, kila nikikaa, acha uongo bwana, acha uongo bwana, wewe shekhe bwana. Sasa wakati wa kurudi upepo ulibadilika ukawa kusi. Tunatoka tu pale ufukweni, ile bahari ilivyokaa yale mawingu, nikawa namfuata mmoja mmoja, leo utajua bahari kama mwanamme. Tukatoka tunakaribia mbele kidogo, mawimbi yakaanza kuruka kweli kweli. Likaruka wimbi la kwanza likaingia ndani ya chombo, mawimbi kama matatu mfululizo, taharuki ndani ya chombo ikawa. Mabaharia wanakwenda ngamani, wanachukua maji wanatupa, wanachukua maji wanatupa, wanachukua maji wanatupa. Basi wale wahathiri nikaanza kuona kila mmoja amekaa chini anaomba dua. Kuna mmoja ndio alisoma kul wallahu mpaka akawa hamalizi, kwa jinsi uoga ule ulivyomshika wa bahari ya kufa. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Mwisho akawa anasema tena ahadu ahadu, anaambiwa malizia, anasema niache ahadu ahadu. Bahari imechafuka kweli kweli. Mzee mmoja alikuwa na tenga zake za samaki kama tano wa kukaanga, anapeleka Dar es Salaam. Alipoona tunakaribia kufa, akawaambia waumini, au samaki wote mimi nimetoa sadaka, gawaneni. Sasa mbele ya kufa utachukuaje samaki shekhe wangu? Watu wakazidisha dua zao, tukafika salama pale ufukweni. Sasa tumefika, kila mtu kachukua kisu anakata zile tenga za samaki. Basi yule mzee aliinuka na upanga akasema, Waislamu, mbona sikueleweni hapo vipi? Akamwambia mzee, ulitoa sadaka ndo tunagawana hapa. Akasema kule kufa nitaua mtu bwana, sitaki masiao. Sasa waumini wa kweli wao wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanamtegemea Mola wao. Lakini katika sifa nyingine, alladhina yuqimuna salata, wanasimamisha swala tano. Kuna tofauti baina ya kusali na kusimamisha swala. Kusimamisha swala, swala yako unaidumisha, unaswali kwa wakati. Kwa nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, imewekewa kwa wakati maalum swala yake. Unajitahidi unapata vile vipindi vitano vya swala, wewe ndio unasimamisha swala. Lakini wewe ukiwa unasali, manake fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun.
Adhabu kali itakayopata ambao wanaswali swala zao wanazisahau. Saa 10 yuko uwanja wa Taifa, Yanga na Simba, saa 8 kashaingia, hatoki hapo mpaka saa 1 usiku. Kipindi cha swala kimempita. Alfajiri yeye hana mpango wa kuswali, kalala. Adhuhuri kwa sababu anafanya kazi karibu na msikiti ndo anaenda kuswali. Magharibi anaswali, isha haipati, huyu anasali. Lakini mwenye kusimamisha swala fi swalatihi daim, swala yake yeye anaidumisha. Hawa ndio wanastahili kuingia katika funga. Na sisi wakati tunajitahidi kuingia katika funga, basi tuyatekeleze haya nyuma, ili tuwe katika watu ambao tunatafuta fadhila za kwenda kufunga. Swala ina mitihani, lakini ukiswali kweli kweli, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakukataza na mambo machafu na mambo ya munkar. Ukimwona mtu anaswali alafu anafanya zinaa, mtu anafanya machafu, kwa mujibu wa Mtume hajaswali. Mtume anasema man lam tanhau salatahu bil fahshai wal munkari lam yusalli, mtu huyo bado hajaswali. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimamishe swala ili tuingie katika funga iliyo ya kweli. Jengine, wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile tulivyoviwapa baadhi yao wanavitoa. Jiulize wewe, umeshatoa vingapi kwa ajili ya dini? Sio kutoa kwa ajili ya mpira, ni kutoa kwa ajili ya dini. Leo mnafika mahala mnataka kufutari familia ya watu watano, wallahi wa billahi, unakuta familia ya Kiislamu, basi familia ya watu watano, lakini iftari inayowekwa pale ni iftari sahani 10 mpaka 15. Mtu anafanya kama anapiga ngoma, anakwenda huku, anarudisha huku, anakwenda huku, vinavyobakia anaitwa mfanyakazi akamwage katika shimo la takataka. Swaumu hiyo, kuna mtoto wa jirani au nyumba ya jirani maskini aliyoko pembeni yake hana cha kutia mdomoni, yeye anatupa vyakula. Tujiulize swali. Tukiulizana swali basi tutakuwa tunajipa shida sana, lakini tuulizane. Kati yetu sisi kuna mtu anapinga akhira? Hakuna. Anayepinga kiyama? Hakuna. Lakini ndio asilimia kubwa tunaopinga sisi. Kwa nini? Mungu anamwambia Mtume, araaita alladhi yukadhibu biddin, unamjua mtu ambaye anakadhibisha kiyama, anapinga akhira? Usipate tabu kumjua. Fadhalika alladhi yad'u yatima, sifa yake mtu huyo ananyanyasa mayatima, hawapendi mayatima, hawadhamini mayatima. Mimi na nyinyi, nani nyumbani kwake ana yatima japo mmoja? Leo tunawachukua mayatima 10, tunawafungia nyumba moja, tunawapeleka vyakula, manake ndio tunazidi wakiangaliana, wewe una baba, wewe una baba, ndio kwanza wanazidi kujitia mawazo. Mayatima Mtume anasema tugawane, tugawane mayatima. Sisi hatuna haja hiyo leo, na tunataka tuingie katika funga. Ukisoma katika mlango wa Hawiya kuna malaika special amekaa kule, kwa sababu Ibilisi aliwahi kumwambia Mtume, la yanju li ghaniyi min ihda thalatha, wewe Muhammad fanya unavyofanya, lakini mambo matatu haya tajiri moja nitamkamata nao. Akamuuliza lipi? Akamwambia anzayyana ma lahu fi ainaihi, mimi nitampambia mali yake katika macho yake, atakuwa anatazama tu ile mali. Kiamka asubuhi anatazama gari zake, kiamka asubuhi anatazama nyumba zake, kiamka asubuhi anatazama majengo yake, kiamka asubuhi anatazama mashamba yake, Wa fayamna'u min haqqi Allah, nitamzuilia kutoa katika dini ya Mungu, atakuwa atoe. Matajiri wangapi leo Uislamu hauna hata hospitali? Zahanati ile ya Kiislamu hatuna, na matajiri Tanzania mnaongoza kuwa matajiri. Msitutibie bure, mtutibie na hela tu, lakini Muislamu mwanamke atibiwe na mwanamke, Muislamu mwanamume atibiwe na mwanamume. Wewe huwezi kujenga, unazitazama mali zako tu. Sasa kule katika moto kutakuwa na malaika amekaa special, anasema fawailu, mimi special hapa nitakula naye sahani moja. Lilladhina la yatuna zakata min haqqillah, wale ambao wasiotoa zaka katika dini ya Mungu ndio nitakufa nao. Ili tuingie katika funga iliyokuwa sawa sawa, tuingie katika uumini. Mungu anasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii funga hii, Waislamu msione mmeonewa, waumini msione mnanyanyaswa, waumini msione mnajipa shida, mnaacha vyakula vyenu, mnaacha matamanio yenu. Hapana, funga hii ina mawili. Moja, Mtume akasema sumu twasiu, fungeni mtapata afya. Nyingine kutengeneza takwa, ucha Mungu.
Hii funga hata waliopita kabla yetu walilazimishwa kufunga funga kama tunayofunga sisi. Ingawa wenzetu upande wa pili wanafunga zao zinaitwa Kwaresma, wanafunga zao ambazo binafsi funga hizo hazimo kwenye vitabu, tuseme ukweli, hazimo. Funga zilizopo katika kitabu zinajulikana katika Biblia, katika Torati, Zaburi na Injili. Allah katika Qur'ani siwezi kuwa muongo, anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii funga walipewa wenzetu kabla yetu sisi. Sasa kuna watu akili zao kidogo sio nzuri, wanasema mbona nyinyi mnafunga funga siku 30? Mbona huko hawakufunga siku 30? Sio hiyo jamani, tunakusudia ile funga, hatusemi siku, funga ndio tunayokusudia. Unaposema Ustadh Shafi kama mtu fulani au gari lile kama langu, maanake kuna kitu kimefanana. Kimefanana mwendo, wamefanana nini, matairi, kitu gani? Kwa hiyo hii funga ya saumu ndiyo iliyofanana, sio kufunga siku. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 5, andiko linasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Saumu. Biblia inataja saumu, haijataja Kwaresma, inataja saumu. Na Waislamu wanafunga saumu, hawafungi Ramadhani, wanafunga saumu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, saumu. Sasa Biblia inasema kufunga namna hii ndiyo saumu niliyoichagua mimi. Je, ni siku ya kujitabisha katika nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini? Je, saumu niliyochagua sio namna hii? Mungu anataja sifa za saumu ndani yake. Ipo kwenye Biblia hii funga tunayofunga sisi. Labda wewe ni mvivu wa kusoma Biblia hujaiona. Kasome Isaya 58 mstari wa 5. Na sio hiyo, ukisoma Yoeli 1:14, takaseni saumu. Funga imetajwa katika Yoeli. Waislamu wakisoma Biblia basi wao wanakashfu, wanafanyaje? Hapana. Waislamu wanaisoma Biblia. Waislamu hiki ni kitabu chao. Waislamu wameambiwa katika Qur'ani, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndio yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahimu na kitabu cha Musa na wengine. Kwa hiyo hii funga ipo. Ipo. Na funga hii kwa mujibu wa Uislamu tunafunga sisi kuanzia alfajiri ya kweli mpaka magharibi jua linazama. Na ukisoma katika Waamuzi 20:26 ndipo wana wa Israeli wakapiga mbiu ya kufunga hata jioni wakala. Na sisi ndio tunavyofunga mpaka jioni tunakula. Sasa mtu akija akisema kwamba saumu hii mnafunga ninyi Waislamu haikubaliki, ipo. Hata Yesu katika Mathayo 4:10 alifunga. Kianzia 4:1 alifunga Bwana Yesu. Kwa hiyo kwenye vitabu vya Taurati, Zaburi na Injili ipo funga. Ukisoma Samuel 20:5 mwandamo wa mwezi nao unapatikana katika hii. Kama faman shahida minkum shahra falyasumu, basi 20:5 Samueli inakusudia mwandamo wa mwezi upo. Sasa Waislamu wanapoingia katika funga wanatakiwa hata wenzetu wenye kushiriki katika kitabu cha kwao cha upande wa pili waingie katika funga, kwa sababu imetajwa katika funga hiyo. Sema kilichokuwepo, dini yetu si inapendwa kupigwa vita sana, na sijajua sababu ya kufanya ipigwe vita Uislamu ni nini. Waislamu hawana shida ya kumkashifu mtu. Tunachoongelea Waislamu ni kutazama vitabu namna gani vinavyosema basi.
Qur'ani inasemaje? Torati inasemaje? Biblia inasemaje? Kwa mfano, Waislamu wakishamaliza kufunga, mwezi unapothibitika kwamba umeandama, Waislamu wanachokifanya wao kama Waislamu wanasherehekea sikukuu inayoitwa siku ya Eid. Hii sherehe kwenye Biblia ilitajwa zamani sana sana. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 16:14 ipo kwa Nabii Musa alayhi salam, mtume kwa Bani Israeli ipo, na imetajwa kwa kinywa kipana kuna sikukuu inaitwa Eid. Ila watu wavivu wa kusoma vitabu vilivyotangulia. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 16:14 andiko inasema utafanya nini katika sikukuu ya Eid? Sikukuu ya Eid. Ndugu zangu, nikwambieni mimi katika kusoma kwangu kupitia vitabu sijaona sikukuu inaitwa Christmas. Sijaiona. Sijaiona kabisa katika Biblia. Wala sijaona funga inayoitwa Kwaresma, mimi sijaiona kwenye Biblia. Sisemi hamna, ila kwa upeo wangu sijaiona. Kama ipo nionyeshwe. Nionyeshwe kabisa. Mimi naamini Biblia ilivyotamka. Biblia imetaja saumu, Biblia imetaja Idi, kusherehekea Idi. Ukisoma Hosea 9:5 nawe utafurahi katika Idi yako. Sisi Waislamu ndio wenye vitabu, ila hatuvitaki tu kuvisoma, tumeviacha, lakini vya kwetu. Na huru katika Bible, Uislamu ndio umejaa. Uislamu mtupu umejaa. Uislamu mtupu umejaa. Ukitaka kujua Uislamu, tizama hii Biblia. Wewe kama uiamini Qur'ani, basi itazame Biblia, imejaa Uislamu tupu. Waislamu wana mtindo ama sheria wamewekewa kwamba kila mwaka Waislamu huwa wanakwenda kufanya hija. Wanakwenda kufanya hija katika mji wa Maka. Ndugu zangu, maneno haya sio kwamba Waislamu wameyatunga, na sio kwamba sio Waislamu wanajifanyia wakana. Ukisoma Isaya 2:2 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi kwa makundi. Nyumba ya Bwana. Niambie wapi watu wanaenda makundi kwa makundi? Sehemu gani watu wanaenda kwa makundi kwa makundi? Nataka uniambie wewe wapi. Kwa hiyo hii somo imetajwa, ipo. Sio hapo tu. Ukisoma Zakaria 8:19 unakutana na saumu. Ukisoma Yeremia 39 unakutana na saumu. Ukisoma Yoeli 2:13 unakutana na saumu. Zimejaa saumu kibao katika Biblia. Lakini binafsi sijapata kuona funga inayoitwa Kwaresma kwenye Biblia. Sijapata kuiona. Wala sijapata kuona sikukuu inaitwa Christmas kwenye Biblia, sijapata kuona. Tukisema haya utaambiwa kashfa. Sio kashfa. Tunayasema haya ili watu watambue ukweli wa Qur'an na ukweli wa dini ya Kiislamu. Ukisoma 12:5 Kumbukumbu ya Taurati inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Wewe hujifunze hapo. Misikiti yote inatazama wapi? Maka. Wa hadha albaladul amin, au ndio mji mtakatifu. Fawallu wajhakum shatra almasjidil haram, elekezeni uju hapo, elekezeni. Zinaelekea Maka. Biblia nayo inasema Mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, maana ni mahala pake, elekezeni nyuso zenu hapo. Misikiti yote inatazama Maka. Wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni mali ya Mungu, inatazama Maka. Lakini nyumba ibada za watu wengine hazitizami Maka. Huyu katizama mashariki, nyingine katizama magharibi, nyingine kaskazini, nyingine kusini. Hii ya Uislamu peke yake ndio inatazama Maka. Kwa nini? Inna hadha la fi suhfi al-ula, suhfi Ibrahima wa Musa. Vitabu vya kwetu aliyopewa Musa, amepewa Isa, amepewa kina Ibrahim, kina Daudi, ni Waislamu. Na ndio maana hakina tofauti na kitabu chetu cha Qur'an. Kwa nini? Vitabu vilikuwa nakuja awamu kwa awamu, awamu kwa awamu, awamu. 12:5 inasema mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu akaweka jina lake, maana ni mahala pake, elekezenu nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Ndio maana kila mfungo tatu Waislamu tunakimbilia zetu Makka kwenda kufanya ibada kubwa. Kwa nini? Ipo katika Uislamu. Na hivi vitabu ni vya kwetu katika Uislamu. Sasa kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Lengo la somo tuwe wacha Mungu. Ucha Mungu unazidi katika somo. Ndio maana katika mwezi wa Ramadhani Waislamu wote marahimu kabisa. Marahimu kabisa. Na anayefunga katika mwezi wa Ramadhani akiwa muumini utamuona anabadilika kabisa. Watu wanabadilika kabisa. Takwa. Sasa kuna tatizo hapa linajitokeza kwamba watu wanadhani ucha Mungu unapatikana ndani ya Ramadhani. Ramadhani ni mtihani, saumu ni mtihani, ufaulu kwake ni baada ya kumalizika saumu. Mwezi wa Ramadhani misikitini tunajaa mashallah na tujae sana. Lakini ikimalizika saumu tutakuangalia. Maana hii saumu hii imekaa kama vile wewe unatafuta kazi. Umetafuta kazi umekosa. Ukaona watu wanafagia mtaani. Na wewe ukaamua kuchukua fagio ukaenda mtaani na wewe unafagia. Mwisho wa mwezi naona unaenda dirishani kupata malipo, utapewa? Upewe. Kwa nini usipewe? Hujafuata utaratibu. Na inawezekana Waislamu kama hatujafuata utaratibu tutaingia katika somo tusipate kitu. Tuingie katika saumu hali ya kuwa tumejiandaa maandalizi yake. Badilika kuanzia sasa. Kama uswali anza kuswali. Kama mzinifu acha. Kama dhulma acha. Kama muongo acha, usijikatishe tamaa. Kuna watu wanakata tamaa kwenye maisha yao, nimeshazini kweli, Mungu atakusamehe wewe, fanya ibada. Inna Allaha ghafurur rahim, Mungu anasamehe. Kama ulikuwa muongo acha, Mungu atakusamehe. Kama ulikuwa dhulma acha, Mungu atakusamehe. Anza maisha mapya, Mungu atakufanyia wepesi katika maisha yako. Waite mayatima, ita maskini, kula nao, gawa sana sadaka kwa maskini na mayatima. Tafuta maisha yako ya akhera kama unavyotafuta maisha ya dunia. Ukiamka asubuhi Yesu unahangaika na dunia, basi na akhera uitafute kamithli unavyotafuta dunia. Una gari 6, una nyumba 7, una maviwanja, lakini huna gari hata moja kufikia akhera. Na Mtume anasema ili kuitafuta akhera, ana wakafilul yatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi. Wakana yushiru al-usbaihi sababata wal usta, Mtume anasema hivi wawili. Leo mayatima unawapita Una mpango nao? Unawajua na uwataki maskini ya Mungu. Kwa nini? Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Hakika mwanadamu ni jeuri anapojiona kashajitosheleza. Kwa nini? Ayahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamweka milele katika dunia. Mali uliyopewa ni mtihani hiyo, itumie vizuri isije ikakuchoma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almalu mali, Mungu anasema mali yako ni mali yangu, nunua pepo yako kwa mali yangu. Panga mahesabu yako. Ramadhani hii utakuwa na mayatima wangapi? Utakuwa na maskini wangapi? Utakuwa na wanyonge wangapi? Maisha yenyewe tuliyokuwa nayo sio maisha ya kudumu sana, ni maisha ya muda mchache, tutayaacha na kwenda zetu katika mwana wa ndani. Kipi kinachokufanya wewe usibadilike? Kitu gani? Mifano kibao Mungu anatuletea kitu gani kwamba tutayaacha? Jitazame wewe umri uliokuwa nao zama za Nyerere, labda umemwahi wewe ulikuwaje? Zama za Alhaji Mwinyi umewahi ulikuwaje? Zama za Mkapa uliwahi umekuwaje? Zama Jakaya umewahi ulikuwaje? Sasa zama za Magufuli ukoje? Tuitumie swaumu, tuifanyie maandalizi swaumu mapema ili tupate tija katika funga tutayokuwa nayo. Ndugu zangu, leo hali ya Waislamu imekuwa ni hali ambayo sitomfahamu. Waislamu wanakosa mipango, Waislamu tumekosa mipango ya kuendeleza Uislamu wetu. Kwa nini? Na Uislamu ndiyo dini ambayo ina mafundisho yote katika dunia. Tuitumie swaumu kubadilika. Tuitumie swaumu hii kuyafanya maisha mapya. Anza kubadilika leo. Ukiingia katika swaumu, ingie hali ya kuwa funga yako itakuwa yenye kukubaliwa. Ukisoma waumini ambao wenzetu walifanyia kazi Uislamu na walikuwa wanajua nini wanachotafuta, tofauti na baadhi ya Waislamu wa sasa. Sisi shida yetu sana inakuja kwenye dunia. Mtu ukimweka kwenye dunia humwambii chochote na dunia yake, anasahau kwamba kutakuwa na maisha huko ambayo tutakwenda nayo. Sasa Allah akawataja ambao walioamini hawa, ambao wakiingia katika fungo watakuwa wanaingia kisahihi. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, kwanza wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walam yartabu, hawana wasiwasi kwenye imani yao. Wajahadu, na wakapigana jihadi, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, katika nini? Fi sabilillah, katika njia ya Mungu. Waislamu mnaongoza sana kutoka kwenye mipira. Mtu atanunua klabu ya mpira milioni 200, atanunua, mtu atadhamini ligi, kila timu itapata milioni 100, mtu atanunua wachezaji. Haya yanafanywa na baadhi ya watu ambao Mungu kawapa wasaa wa Kiislamu. Sawa, ndio hanasa zao ndio wameziweka huko, lakini mbona tunasahau na kwenye dini? Panga mahesabu yako, weka fungu katika dini la mayatima, weka fungu katika dini la maskini, weka fungu katika dini la watu wanaotangaza na kupigania Uislamu. Twendeni vijijini mkaone hali za Waislamu na misikiti na madrasa zilivyokuwa mbaya. Tuitumie saumu hii kubadilika. Tuitumie saumu hii kubadilika. Imefika mahala tumeizoea saumu sasa. Imefika mahala Jambo la kawaida, hatujui tunatafuta ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu ndio utakayeingia peponi. Ucha Mungu tunautafuta ndani ya saumu, la'allakum tattakuna, ili tuupate ucha Mungu. Sifa za ubakhili mbaya sana, wala sio sifa ambazo zinakaa kwa Muislamu. Muislamu hakusanyikiwi na sifa ya ubakhili. Muislamu ubakhili wake ubakhili katika mambo ya anasa, asiwe mbakhili katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anachokitoa ndicho kinamtengenezea maisha yake ya huko tunapokwenda. Haya maisha ya miaka 60 50 hayana maana, tutengeneze maisha ya huko tunapokwenda ndiyo maisha bora. Ndugu zangu, nikuhusieni kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuanze huku nyuma kuutengeneza ili tuingie katika fadhila, tupate ucha Mungu tukiufikia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala sikupeni shida mtu kwamba Waislamu najipa tabu. Biblia nayo inatambua so. Biblia nayo inatambua funga. Biblia inatambua kufunga ni wakati gani, inatambua Biblia. Hilo halina shaka. Ni kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu Mwenyezi Mungu Subhana, kuihusia nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, atujalie ni wenye kutenda mema, atujalie wenye kukatazana mabaya. Ikiwa tutaingia katika funga namna hii, basi wallahi funga zetu zitakuwa na tija, kwa sababu natija tutakuwa faida ya ucha Mungu kwanza kuwa na maisha rahisi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukiwa mcha Mungu wa kweli, kama umefunga kweli ukapata ucha Mungu, basi unaokoka na maisha yako ya kupata riziki yanakuwa mepesi kabisa. Kuna watu wana Ramadhani mpaka 20 hapa na hali mbaya kweli kweli. Kuna watu wanafunga Ramadhani mpaka Ramadhani ya 10 saizi, lakini hali ya maisha mbaya. Kwa nini? Jichunguze katika somo yako, jichunguze katika funga yako. Hujafika katika natija takwa, yale maisha ya uchamungu, matokeo ya uchamungu bado hujafika. Ili ufike kipimo unacho wewe mwenyewe, ingia katika aya hizi ambazo nimekusomea kuanzia sasa. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, mtaje sana Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zako ziwe zinatetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatu iman, kisomo aya za Mungu ujue kwamba imani inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na umtegemee Mola wako tu. Alafu usimamishe swala na unachopewa uwe unakitoa, unakipigia bajeti kwamba hii nitampa Mungu, hii nitaacha familia yangu, hii nitafanya kadha. Ndiyo maisha, utaishi katika maisha yaliyo bora, na tutafika katika saumu na tutafunga funga iliyokuwa bora insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie saumu zetu, tuifikie Ramadhani na tuifunge, na tujalie kwanza sasa tuanze sasa kuingia katika Ramadhani hii ya maandalizi yake kwa kufanya mambo ambayo yatatufanya tuingie katika saumu, na Mungu atukubalie saumu zetu. Na kuhusieni sana wenye uwezo, ndio kipindi ambacho cha kutafuta mayatima sasa, ndio kipindi ambacho cha kutafuta maskini, ndio kipindi ambacho tafuta misikiti inayojengwa, tafuta madrasa inayojengwa. Jiekeze akhera kwenye maisha ya kudumu, usiekeze duniani kwenye maisha yasiyokuwa na thamani. Wengi wetu katika sisi tunataka tuondoke katika dunia hali ya kuwa tumewachia watoto mashamba, tumewachia watoto majumba, tumewachia watoto mabiashara. Ni kweli waachie, lakini na wewe jiangalie, umejiachia nini cha kujiwekea katika miaka isiyokuwa na mwisho. Wewe unaweza kuhesabu wewe mwenyewe kwamba una nyumba ngapi peponi sasa hivi, kwa maneno ya Mtume aliyesema, man bana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga kwa ajili ya Mungu msikiti, basi Mungu anakujengea jumba peponi. Unaweza ukahesabu msikiti fulani nimejenga mimi, msikiti fulani nimechangia, madrasa fulani nimechangia, basi unajihesabu namna ulivyochangia hapa, na ndiyo majumba yako yatakokuwa mengi huko peponi. Maisha ya duniani ni maisha mafupi sana, yenye kudanganya, yasiyokuwa na thamani. Wangapi katika sisi wanaondoka vijana, wangapi katika sisi wazee wanaondoka? Sisi tusiyakumbatie, tuyache maisha haya na tukimbilie maisha ya akhira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.